Niko naye karibu. Kwa muda wote mimi nitamuelekeza, mambo yatakuwa sawa.
Aya, sawa.
Asafunzwa na wazazi, ufunzwa na dunia, sawa na kipofu umwonyeshe njia, amana uchagui wa kupita naye, iwe mtoto mkubwa we unakula naye, kutwa upo kwenye mageto, unakosa nini wewe? Wazazi wanakupigania.
Ukisha kuzungumza nao, mimi utaniletea majibu tuone kama kesho tunaweza tukadamuka tukakwenda kupiga jobu hilo. Mimi sina tatizo.
Kingine cha kuongeza rafiki yangu, you have sit down, don't loud out. Kwa hiyo nakuomba utulie hapa nyumba, usizurure, maana ukizurura watu watakuona. They can watch you and make report. Watu wanaweza kukuona wewe wakaripoti sehemu, ukaja ukapata shida. Unasikia rafiki yangu?
Mwanangu wewe genius sana, wazungu wanasema yani wewe ukosa kukuloga shuleni kijijini wewe. Wewe ulikuwa mbali sana mwanangu. Yaani wetu wenye elimu siku zote watu wanawakalawila ili tu kuwarudisha nyuma. Sawa, mimi ninarudi pale nyumbani kwa sababu unajua kabanda kala tujafunga mlango ule.
Ndio, nakumbuka.
Mimi ninaishia hapa hapa, ngoja nirudi pale nikabugaze, mimi nitakuwa pale pale, sina kwa kwenda. Kwa hiyo ukitoka huko kama ukija pale mimi unaweza kanikuta pale pale.
Sawa sawa, hamna shida. Baadaye.
Haya. Yaani ukimuona uweze kumzania. Yaani ni mtu ambaye kichwani yuko smart sana, yaani yuko vizuri kielimu, sema ndio hivyo. Yaani maisha haya siku zote ni binadamu. Yaani watu wenye elimu wanalogwa wasiendelee na elimu zao. Watu waliokuwa maofisini huko hawana elimu, wote wanabebana. Mtu huyu hapo.
Kwenye maisha kuna mambo mengi, yapo mazuri na mabaya. Kwenye maisha kuna vitu vingi.
Vipi, hatuingii darasani?
Ah, leo hatuendi, subiri yule mwalimu alioingia kwenye kipindi yule atoke, afu tutaingia, maana mwalimu yule jau sana yule.
Haya, poa.
Naomba kibiriti.
Hivi wewe unavuta hivi vitu unapata raha gani au ilikuwaje mpaka ukaanza kutumia hivyo vitu?
Ah, napata tu steam afu akili inakaa sawa, si unajua kwenye maisha kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo hivyo mimi nikipigaga hizi najikutaga fresh sana, ndio maana waga natumia. Haya maisha haya, sione mtu anakaa hivi ukajua yuko poa tu, ila stori ndefu. Si unajua huko nilikuwa naishi da huko Kilungule.
Ila nafikiria kumpata Kamevunda kwa saizi itakuwa ni ngumu sana, ila kuna kitu nimekifikiria kinaweza kutusaidia.
Kitu gani hicho?
Unampata yule mwanamke aliyopewa mimba na Kamevunda, Neema.
Yule naye upatikanaji wake ni mgumu. Ile yule Neema yule ana rafiki yake. Achana na yule alikuwa anasoma naye. Sasa kuna huyu ambaye anasukasuka. Huyu mimi kumpata ni rahisi sana. Ndio nataka nikaongea naye nimchimbe kuhusu Kamevunda. Yeye akisema ajui, basi mimi nitamwambia kamuulize Nei. Akatumie plani yoyote ile. Imradi tu mimi aniambie ukweli kuhusu Kamevunda yuko sehemu fulani.
Kaka wazo zuri.
Baba alikuwa anaishi na mama wa kambo. Unajua babangu na mamangu mzazi waliachana. Kwa hiyo mamangu anakaa huku, babangu ndo kule alikuwa ameoa mama yangu mwingine. Maisha haya wewe. Mimi niko natoka na dingi. Umeona nilivyokuwa na date na babangu hivyo. Mama siku ya siku akaja akajua, akaja akatufumania yani. Umeona? Kwa hiyo ilikuwa msike msike mwingi sana kule. Kwa hiyo baba akaamua aniambie tu nije huku kwa mamangu Kibelege. Ndio nikaja kuishi na nyie huku, kusoma na nyie huku yani.
Wewe acha tu.
Vipi nikupe?
Tuanze tu na hilo. Maana mimi hapa nakwambia yani hata sielewi hapa. Na nikija kuikosa hiyo milioni 2, yani sijui hata nitakufikiriaje. Kaka tufanye hivyo.
Wewe usijali. Tumuombe tu Mungu hii plani yetu itimie. Ikishatimia, nikijua tu iko sehemu fulani, tunaenda mdogo wangu. Tutapiga tu simu kwa wahusika. Bwana mtu fulani yupo huku. Wamchukue, watugee milioni 2 yetu.
Najua kakangu hujawahi kufeli. Na ndio maana kumbe ukimya wako una sababu. Basi hiyo imeisha.
Wamekosa nafasi ili usome, ili usaidie familia, ukatokea msaada kwa Mama Samia. Elimu msingi wa maisha, si unajua.
Ndugu yangu, ule mzigo mbaki mdogo sana. Kwa hapa cha kufanya, kesho inabidi nifuatilie tena mzigo mwingine. Na nimeshaongea na mshikaji kule mtoni kwamba kesho uhakika wa mzigo upo. Si unanielewa? Sababu wale samaki wamebaki wachache. Yaani kama tutaka kijiweni manake ni muda mchache tu samaki wanaishi. Kwa hiyo nadhani kesho nitakufungulia tu pale, wewe utaendelea, mimi nitakimbia mtoni kwenda kuchukua mzigo.
Kwanza niseme ndugu yangu nashukuru sana kwa kunipambania mimi kidogo ndio napata riziki. Umeona? Kwa hiyo niseme kwanza nafurahi sana kuwa na rafiki kama wewe. Maana sasa hivi umekuwa kama ndugu yangu. Ila Bwana Ngitu, kuna yule shemeji nimekutana naye amenilalamikia kuhusu hayo malalamiko kuhusu ile mimba. Ndugu yangu Bwana Ngitu, wewe una mwanamke na umefunga naye ndoa. Ni wewe uende ukatembea na mwanamke mwingine nje, alafu na hiyo mimba unaikataa.
Mzee, hebu achana kwanza na hiyo mada.
Shoga yangu, mbona jana sijaelewa maana umeniacha roho juu juu mwenzio.
Wewe acha tu shoga yangu, na nilijua tu kama hutonielewa. Muda ule mwenzako nilipotaka kukuambia tu kaka katokea. Hasa hapa iko hivi, kuna issue imetokea. Kamevunda anatafutwa. Anatafutwa na polisi hatari. Amemjaza mimba mwanafunzi. Hivyo basi akishapatikana tu milioni hizi 2. Sijui unanielewa. Hasa hapa nikaona ili jambo kwa kuwa nalijua mimi na kaka, nikaona wewe ndo ndugu wangu na wewe ndo kila kitu. Nikaona bila kukushirikisha sio kweli. Kwa hiyo ndugu wangu, habari ndio hiyo.
Mungu wangu. Sasa mbona kama shida zangu zishaanza kuisha? Hivi shoga yangu hizo milioni 2 nikizipata mimi hapa saa hizi na shida zangu zokuwa nazo, vikoba nadaiwa, vikundi nadaiwa. Mama Lema ndo ananidai na kwambia hela yake ya kijola. Mimi mbona zimeisha shida zangu? Kwa hiyo tunafanyaje sasa hapo?
Yaani hapa cha kufanya. Sijui umenielewa?
Hapo nimekuelewa. Shoga yangu limeisha, mimi ndo kibena. Niachie mimi hilo swala.
Yaani ukishaongeaga hizo mada mimi nakuwa nachanganyikiwa unajua. Alafu mimi rafiki yangu, kwa nini ningekuficha? Mademu ngapi mimi napita nao na kuelekeza mzee?
Ushakuona sura ile nishakutambulisha mzee? Mimi yule dem simtambui na ile mimba sio ya kwangu mimi. Ah, unakuwa unanichanganya mzee.
Kwenye maisha kuna mambo mengi, yapo mazuri na mabaya. Kwenye maisha
Huyu blaza vipi? Mbona nashindwa kumuelewa? Yaani mtu kampa mimba yeye, alafu tena anaikataa mimba. Au anahisi akinielekeza mimi nitaenda kumwambia mke wake? Huyu unahisi atakuwa na matatizo. Tena sio madogo.
Ndugu yangu, nimeenda kule kwenye kufuatilia hiyo mchongo wa kazi, lakini mfika kule kuna watu wametuwahi kuhusu ile kazi, ndio maana nimerudi nifika hapa nikwambie. Na ule mchongo wa kazi ulikuwa unahusu kusomba ndizi kupakia kwenye gari. Kuna gari ilitoka huko mjini, lakini nishaikosa.
Likwaya, labda mimi nizungumuze kitu kimoja kilichonkawepo. Unajua siku zote Mwenyezi Mungu ndiye anayekapanga. Kwa hiyo huwezi kulalamika kwamba ulienda kufuatilia kazi, kazi umeikosa, wamewahi washikaji wengine. Kwa hiyo huwezi kujua, labda ilikuwa riziki. Pengine ungelazimisha kupakia mikungu ya ndizi ile kusombelea kutupia juu ya gari, unashangaa ndizi moja inadondoka kutoka kwenye mkungu wa ndizi na kudondokea puani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kimbutwile, unajua hali ya Salma anazidi kuwa mbaya na anazidi kuteseka. Alafu kingine mimi nachojiuliza, kwani mama yake Salma amekaa tu? Kwa nini wasimpeleke hospitali? Huenda angepona au angepata hata nafuu kuliko vile wanamwacha tu anaendelea kuteseka.
Tifa, hospitali imeshindikana. Ina maana homa anayoumwa Salma yuko anaosababisha.
Anayesababisha nani? Anayesababisha Kimbutwile?
Jamani, mama anaomba we Tifa ukamsaidia kumwogesha mgonjwa. Kimbutwile, si twende gengeni tukamnunulie matunda.
Au tulikupenda zaidi. Kwa hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kama leo umekosa hiyo riziki ya kupata hiyo kazi, ndani humo kuna unga wa kula leo usiku mpaka kesho asubuhi, unatosha. Kwa hiyo kesho tukisha kaamuka, tutaamuka wote kupita kuzurura kutafuta vibarua. Mimi na imani Mwenyezi Mungu anitupe mja wake. Tunaweza hata tukikuta washikaji wanafetua tofali, wanakimbiza tofali, sisi tunaomba wao naye tunasi tupate daiwaka. Tukipata hata 2000 2,000 3,000 3,000 po tunaishi mwanangu, wewe usijali. Kwa sababu ninazungumza hivyo, mimi mwanaume, mimi zamani nimecheza la ngambo Tunduru huko. Kwa hiyo nina uwezo wa kustahimili hapa unapokaniona kukaa hata wiki hizi 3 nisile na nikaishi na chooni siendi kuripoti.
Huko ninakoelekea unakuja kuniharibia mimi ndoa yangu. Mimi sikutambui, lakini bado nang'ang'ania kwamba umebeba ujauzito wangu. Tulishakuwa na mahusiano au mimi na wewe tulishakutana? Unabebaje mimba yangu wakati sikutambui na bado nang'ang'ania kwamba umebeba ujauzito wangu? Sasa wewe kwanza hapa kijijini ni mgeni, sijawahi kukuona kabisa, sijajua umetokea kijiji gani, lakini bado nakaza. Unanichanganya dadangu. Mpelekee huo mzigo mtu ambaye unamtambua, sio mimi. Kama tumefanana umenifananisha, sio mimi. Sikujui dadangu.
Wewe, mimi nina mimba yako, na kingine, hii ni damu yako, siwezi kumpa mtu yoyote. Si umenielewa?
Kwa Ni vitu vya kawaida. Ila sasa angekuwa mtoto wa kike ndio umeenda kutafuta huko, umerudi umekosa. Kwanza uwezo ukalala ndani huko. Na atakunyima aweze kukupa ufanye maisha hata siku hii. Atakunyima ukumbatie busu, atakunyima. Ila sisi si wanaume wauni wazee wa oi oi. Kwa hiyo tutaishi.
Sawa sawa. Mimi nashukuru. Wajua, kwa binadamu wa kawaida mwenye fikra ya juu kabisa lazima umfikirie mwenzie, tutakula nini, tutafanyaje? Ndio maana wasiwasi nitoka naye kule. Ili nisikitisha sana. Sasa itakuwaje kazi leo nimekosa?
Wewe usijali, mimi ninaweza kustahimili kwa sababu wewe si unajua sisi wanaume wa Dar es Salaam, si wanaume kutoka vijijini humo. Kwa hiyo tuna imani swala la kukaa siku moja mtu usile swala la kawaida. Alafu panya yule bwana wewe nimemuua, kumbe alikuwa panya wa kike. Ile sumu ulivyokasema nitilia, alikuwa amejibana juu huko kwenye kitanda huko. Mimi daule ninaosha vyombo ninashangaa amekulupuka, amekuja amenipita kwenye miguu. Muhammad bwana wewe, kama ambulance akapita akaenda kujigonga kwenye sufuria. Nikasema wewe dawa yako ndogo. Nikamwekea sumu ile kwenye maharage. Sasa amekula. Yupo hapo amekufa. Nilimweka nije nikuonyeshe.